Ipi ngumu kati ya kusamehe ama kusahau?
Hamna kitu kigumu kama kusahau.
Mhm.
Mhm.
Yaani kuna kitu unaweza kufanyiwa au ukakifanya kitaishi miaka yaani miaka miaka nenda miaka rudi.
Mm.
Ni akili ya mtu, si ndivyo?
Mm.
Mimi haijalishi utanikosea kosa la aina gani, ila litakuwa kwenye kumbukumbu yangu, sijui
Mm.
Sahihi, sahihi,
unaelewa. Kwa nini Mushi amenifanyia hivi?
sahihi.
Sawa, amenifanyia kwa makusudi au kwa bahati mbaya, lakini nimemsamehe, lakini bado lipo kwenye kumbukumbu. Mimi haijalishi utanikosea kosa la aina gani, tuwe na ule moyo wa kweli wa kusema nimesamehe, ili usikiwekee kinyongo, hata kama utabaki na ile kumbukumbu ya kitu ambacho mimi nimefanyaje, nimekufanyia.
Sahihi.
Ushai kuamka ile asubuhi utamani hata kushuka kitandani?
Kwa sisi wengine wafanya mazoezi, yani kuna muda ni ukishafika mwili wenyewe tayari ushajiseti automatic.
Eh.
Kwa hiyo hata usipoamka ila utakuwa huna usingizi.
Ehe. Jamani kuna baridi sasa hivi.
Na pia inachangia kama umejizoesha kuamka muda fulani, wewe mwenyewe utajikuta unaamka hata kama baridi ni
Mm.
Sahihi, yeah, sahihi.
kali.
Kwa mfano Jumapili mimi ni siku ambayo siipendi kabisa kwenye maisha yangu.
Eh.
Kwa sababu ni siku ambayo napanga nilale sana ila najikuta saa 10 tu
Eh.
Usha
usingizi sina. Yani usingizi sina.
Mazoea.
Yeah. Kwa hiyo da hivyo yani.
mazoea.
Eh.
Mm.
Ah, baridi hili jamani, kuna namna inabidi litukate kidogo.
Sasa hapo unatafuta mengine.
Hamna. Afu kitu kingine pia
Eh,
Yeah.
nitaka yani nilisema nikifika tu ofisini nitawauliza hichi kitu.
naam.
Ushawahi kutana na mtu kwa nyote wawili kwamba anakwambia Priska au Mushi,
Mhm.
Naam.
nimekusamehe kosa ulilofanya ila siwezi kusahau.
Lakini
Anakuwa amemaanisha nini?
Kwa mimi kwa upande wangu bado hajakusamehe.
Kwako Priska.
Yaani
yani kwenye swala la kusamehe na kusahau ni vitu viwili tofauti, si ndivyo?
Eh, tofauti. Eh.
Yes, kuna mwingine anaweza akawa tu amekusamehe, lakini kile kitendo ulichomfanyia hawezi kukisahau, ila tu amekusamehe.
Mm. Sawa.
Yes.
Karibu mtazamaji wa FGA TV na hapa ni kipindi cha Tea Talk. Hapa leo tutaenda kuzungumzia ipi ngumu kati ya kusamehe ama kusahau. Mimi ni Neema Kayugwa ambaye nitakuongozea kipindi hichi, lakini Joakim Mushi yuko hapa kwa ajili ya kukujuza ipi ngumu kati ya kusamehe ama kusahau. Lakini pia Priska Bonivenja naye atahusika kwa ajili ya kukujuza hiyo ipi ngumu kati ya kusamehe ama kusahau. Salia nasi na endelea kutoa komenti yako pia na wewe mtazamaji wa FGA TV na ipi ngumu kati ya kusamehe na kusahau. Sasa tukianza na Priska, ulishai kumwambia kwanza mtu nimekusamehe lakini siji kusahau kitu ulichonifanyia?
Yes. Sina kumbukumbu, lakini mi najua kwamba nikishamsamehe mtu nimemsamehe.
Ehe. Mm.
Unajua swala la kusamehe ni moyo wa mtu, sijui unaelewa.
Mm.
Mtu hata kama ameumizwa vipi, ametendwa vipi, lakini ukiniambia nisamehe, ukagundua kwamba ulichomtendea sio sahihi, mimi nakusamehe.
Mm. Mm.
Lakini pia katika kumbukumbu zangu sitaweza kukificha.
Asa kwa inakuwa ina maana gani Joakim Mushi?
Yani najua ni kitu ambacho nakiweka kwenye kumbukumbu kwamba sitokuja kusahau Neema alichokifanya, lakini nilimsamehe. Neema mimi sijui kwamba alinifanyia kwa makusudi au kwa bahati mbaya, ila msamaha mimi nimeshaupitisha, lakini sitokuja kukusahau, kukisahau.
Eh. Mm. Asa hapo hapo nataka Mushi uniambie.
Naam.
Unaweza ukamsamehe mtu afu usisahau kosa alilofanya. Kunakuwa na maana gani ya msamaha? Na ni ngumu yani kati ya hivyo vitu viwili kwako wewe, kusamehe au kusahau, kipi kigumu?
Vyote vina ugumu. Neema, vyote vina ugumu.
Eh.
Ujue kusamehe, yaani ukishasamehe unabidi usahau. Na ukishasahau ndo umesamehe. Mimi naona kwanza usahau ndo utakuwa umesamehe. Ila kama hujasahau utakuwa bado hujasamehe.
Eh.
Kwa hiyo hivi vyote viwili vina ugumu wake. Yaani vina ugumu wake. Ujue kusahau, hamna kitu kigumu kama kusahau.
Mhm.
Mhm.
Yaani kuna kitu unaweza kufanyiwa au ukakifanya kitaishi miaka yaani miaka miaka nenda miaka rudi.
Mm.
Kwa hiyo yani hivyo vitu vyote viwili vina ugumu wake. Unaweza ukasamehe na usisahau.
Mm.
Ila ukisahau unaweza ukasamehe.
Lakini
Unasahau vipi Priska? Yaani unaanzaje kusahau lile jambo wakati bado hujasamehe? Yaani hivyo vitu viwili kipi kinaanza?
la kwanza tunatakiwa tuelewe, kusahau ni jambo la kiakili, mimi najua
Eh. Mhm.
Sahihi.
hakuna binadamu ambaye anapoteza kumbukumbu, si ndio?
Yes. Mm.
Yes, kwamba mimi nikiwa nimesema nimesahau, basi sitoweza kujua kwamba huyu alinitendea kosa gani, lakini kwamba nikijua Mushi alichonitendea mimi nitamsamehe.
Yes.
Lakini kuna mawili, lile jambo alilonitendea wewe sijua, sio kwamba nitalisahau na nikisema nimelisahau nimemsamehe, hapana. Naweza nikawa nimemsamehe na bado kile kitu kipo, kwa sababu mimi ni binadamu.
Mm.
Sahihi.
Hapo Mushi huwezi kuniambia kwamba umeshasahau vile vitu ambavyo vilikutokea au mtu alivisababisha vikutokee kwenye maisha yako, lakini umesamehe.
Nimesamehe ya.
Nichukulie mfano, namrudisha nyuma Mushi alisema aligombana na rafiki yake kisa 200.
Ehe, hapo sasa. Ehe.
Yes, yani Mushi alimsamehe ila hatosahau kile kitu.
Ila sitosahau. Sahihi, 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 yeah.
Umeona eh? Yes, kwa hiyo naona kwenye kusahau bwana ni jambo ambalo ni la kiakili zaidi, na pia unaweza usisahau, lakini yule mtu umemsamehe.
Sahihi, sahihi. Umemsamehe. Sahihi, sahihi, sahihi.
Yes.
Kwa huo mfano na mnanipa nafasi ya kuwauliza kitu kimoja kwamba kuna aina gani ya makosa ambayo unaweza ukasamehe ikawa rahisi kuyasamehe lakini ikawa ngumu kuyasahau. Kama Mushi, kosa dogo la 200 yeye akamsamehe yule mtu lakini ngumu kusahau.
Ndio. Kusahau.
Sahihi.
Sasa hapo kuna makosa mengine ambayo labda ni makubwa au ni madogo, labda mnaweza mkaniambia hapo, yanaweza yakawa ni ngumu kusahau na ni mepesi sana kuyasamehe.
Mimi na kwanza kosa ni kosa Mushi.
Sahihi, ya. Nyoka ni nyoka. Yaani nyoka akiwa mdogo ana sumu, akiwa mkubwa ana sumu.
Yes.
Kwa hiyo nyoka ni nyoka yani.
Anasema.
Yeah, yeah.
Sawa, kosa lako la kugombana na rafiki yako ilikuwa ni 200.
Yaani sio kugombana. Yaani sitaki kukumbuka, Priska kanikumbusha mbali sana.
Sawa. Tuchukulie hivyo, yani labda mlikosana kwa sababu ya hiyo shilingi 200.
Naam. Naam. Naam.
Lakini baada ya hapo ukamsamehe, ila huwezi kusahau. Kwa hiyo ina maana kosa lile la 200 ulisahau.
Sitosahau.
Je, yule mtu ambaye labda mfano Mushi akakuchukulia mke wako, unaweza ukamsamehe na ikawa ni nyepesi sana kumsahau?
Ndio. Kwanza ningeomba watazamaji wetu wa FGA TV, huu mfano kidogo hebu angeutoa kwa sababu yani umeenda kugusa sehemu ambayo yani ubaya ubwela, yani afe ng'ombe afe Masai, yani mimi sitokuelewa na msamaha hutopita yani wala sitosahau.
Au Sasa hapo Mushi, Priska, kuna Mushi kama kanijibu swali langu. Kuna yale makosa ambayo kumbe ni ngumu kusamehe na ni ngumu kusahau, kama ile aliyotoa Mushi.
Sahihi.
Wewe kuna jingine ambalo ni unaonekana hapa hakuna kusamehe wala kusahau.
Mimi nitakurudisha nyuma kidogo kwamba ni akili ya mtu, si ndivyo? Mimi haijalishi utanikosea kosa la aina gani, ila litakuwa kwenye kumbukumbu yangu, sijui unaelewa.
Sahihi, sahihi.
Kwa nini Mushi amenifanyia hivi?
Sahihi.
Sawa, amenifanyia kwa makusudi au kwa bahati mbaya, lakini nimemsamehe, lakini bado lipo kwenye kumbukumbu. Mimi haijalishi utanikosea kosa la aina gani, sahau, ila nimeshakusamehe.
Ya, wenyewe wanakwambia mla ndizi yani yeye anasahau, ila mwokota maganda asahau.
Maganda, yes, asahau.
Kwa hiyo nadhani unajua wewe mwenyewe mtendaji au ni maumivu, ila mtendewa ndo huwa anaumia.
Anaumia,
Anaumia.
Ya, kwa hiyo kusahau, yani swala la kusahau ni gumu sana. Wewe utasamehe kwa sababu hata hapo ni vitu vingapi ambavyo umesamehe. Ila usahau.
Vingi usahau.
Na kuna matukio ambayo yanafanyika yanakurudisha nyuma. Yaani unaweza kukutana na kitu ukakumbuka, kuna kitu nimesha kufanyiwa. Ndio maana hata unyanyasaji sijui wa kijinsia nini unapigwa marufuku, kwa sababu mtu hata akikaa mwenyewe anajiona hana haki, kwa sababu
Yes.
Ndio.
akikumbuka kile kitu au akipita yale mazingira, kwa hiyo kinamuumiza.
Kina.
Kwa hiyo yani swala la kusamehe na kusahau, yani bora uanze kusahau, uanze kusahau ndio utasamehe.
Haijalishi.
Ila tu unaambia bana nimekusamehe, afu hujasahau.
Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba Neema umenikosea wewe, yeye amehisi nikakosa kadogo. Ila mimi aliyonikosea ni kubwa sana.
Sahihi. Sahihi, yeah.
Sijui unaelewa.
Sahihi.
Maumivu ninayopata mimi wewe huwezi kujua. Na ndio maana hata vile unakuta mtu anachoma sindano, mbona kasindano kadogo kale, ila anachoma, ila kanauma.
Sahihi. Sahihi. Na kuna muda unaambiwa kaza ni aje usije ukavunja bomba hilo.
Wacha Mushi huyo. Mushi pamoja na Priska hapa kwa maelezo yao na jinsi ambavyo wamewaambia mtazamaji wa FGA TV kwamba kusamehe inaweza ikawa ni kitu ambacho cha kawaida, lakini ni ngumu sana kusahau. Je, wewe una maoni gani ni kutokana na matukio ama matatizo ambayo umesababishiwa na mtu? Je, ni kweli ni rahisi sana kusamehe ama ni rahisi sana kusahau jambo ambalo umefanyiwa na mtu yeyote, ama kitu ambacho umefanyiwa na mtu yeyote? Kinaweza kikaa kibaya lakini kikaa kizuri. Hivi katika kitu kizuri unaweza ni ngumu kusahau kweli vitu vizuri kiuhalisia jamani.
Vipo ambavyo vinasahaulika.
Mushi, kitu kizuri.
Alafu hakuna vitu ambavyo vinasahaulika kama vizuri.
Kama vizuri.
Vibaya ndio vipo kwenye kumbukumbu.
Yani hivyo yani. Yani hivyo sahihi Priska.
Sababu vile vinaumiza, vinakuachia maumivu, ila vile vya furaha vinapita tu.
Yeah. Kuna zawadi nyingi ambazo ushaletewa mpaka leo nikwambia unazikumbuka zote.
Nishasahau. Unajua mimi kumbe kuna vitu ambavyo ni vizuri vinasahaulika.
Umeona sasa?
Yeah, vizuri vyote siku zote vinasahaulika.
Mhm.
Yeah, ila vibaya unaona tunadumu navyo hata mtaani.
Labda Moshi, labda nimrudishe nyuma.
Naam.
Mm.
Nakumbuka tulishawahi kuzungumza kwamba kosa moja linafuta.
Mazuri yote.
Yes,
Mhm.
Yeah.
umefanya mazuri lakini watu hawakuyaona.
Yes.
Ila lile kosa, kitu kibaya ambacho ulikitenda kwa bahati mbaya na ni kidogo,
Hilo linafuta kila kitu.
Mm.
kimefanyaje?
Kimefuta yani uzuri wako wote.
Na kimewekwa kwenye kumbukumbu.
Yeah.
Mhm.
Yes.
Sasa hapa nataka mniambie kwamba ipi ni nzuri sasa, mtu yule ambaye anasamehe lakini anakwambia mimi ni ngumu sana kukusahau, yaani kusahau kile kitu ambacho umenifanyia, na yule ambaye anasema nimekusamehe na nitasahau yale yote ambayo umenifanyia. Yupi anakuwa na wakati mzuri au wa kufurahi zaidi kwenye maisha?
Kwa mimi hapa mi naamini au naona ni bora yule mtu ambaye anakwambia ukweli. Yaani mimi sijakusamehe na sikupendi na yani sijui unaelewa, kuliko yule mtu ambaye anakwambia ah, nimekusamehe.
Nimekusamehe.
Alafu mwisho wa siku tena huyo huyo yani ukigeuka anaanza yule mimi simkubali, yani yule pale yani michongo yangu ana sijui unaelewa. Kwa hiyo ni yani siku zote ni bora mtu ambaye anaongea ukweli. Bana Neema, sikia umezingua hapa, kwa hiyo kama kila mtu afate mambo yake. Huyo yaani ndio unajua kabisa huyu mimi hayuko upande wangu, kuliko yule mtu ambaye anakwambia ah, nimekusamehe nini, afu ile kumbe moyoni hivyo.
Hamna kitu.
Yeah.
Kwako Priska.
Ni hivi kwamba mimi naona kwamba swala la kumsamehe mtu, watu wawe na ule moyo wa kweli kwamba nimemsamehe. Hata kama hiyo utaweka kwenye kumbukumbu yako, kwa sababu Mushi nimekukosea, siwezi kujua kwamba Mushi atalikumbuka au atalisahau, ni yeye na moyo wake.
Naam.
Ndio.
Ni sahihi, sahihi.
Yes, kwamba ila tu kikubwa ni kwamba tuwe na ule moyo wa kweli wa kusema nimesamehe, ili usikiwekee kinyongo, hata kama utabaki na ile kumbukumbu ya kitu ambacho mimi nimefanyaje, nimekufanyia.
Sahihi. Sema ile ya siku hizi ile samehe 7 mara 70 naona kama inakufa pia.
Kivipi Mushi?
Mimi sioni kama msamaha unafanyiwa kazi kweli.
Mhm.
Yaani ile samehe 7 mara 70 hapana. Mtu atasamehe mara moja ya pili.
Lakini na Mushi, unajua kuna wengine pia wana ule moyo kwamba umenitendea ila
Yeah.
Mm.
nimekusamehe kabla hujaniomba msamaha.
Msai wapo wachache.
Umeona? Yes, ni wachache sana.
Tumebaki wachache.
Ah ah.
Mimi sipo, mimi huko
Tumebaki wachache. Yaani mama mimi na wewe ndio tuliobakia wenye moyo wa kusamehe.
Wachache. Eh. Ah, jamani.
Tena unasamehe kabla hujaomba msamaha.
Ehe.
Ila ni kitu ambacho sitoweza kukitoa kwenye kumbukumbu yangu.
Sahihi, sahihi. Yeah.
Kwamba Neema amenifanyia hivi, nimemsamehe lakini siwezi kukifanyaje?
Mm.
Kukisahau.
Kusahau.
Kusamehe ni kitu kikubwa sana. Ukawa na ule moyo mkubwa na wa kweli. Maana useme umenisamehe, Neema, naomba unisamehe Neema.
Mm.
Ah, okay, nimekusamehe. Kumbe umeweka kumbukumbu na bado hujanisamehe, bado kuna chuki ambayo umeiweka ndani yake.
Kwa
Kwa hiyo ule msamaha tuuchukulie kwa nafasi kubwa sana, ili kwamba hata ukiweka kumbukumbu yako unajua Mushi umenisamehe.
Sahihi. Sahihi.
mm.
Sahihi, sahihi.
Yes.
Priska na Mushi wameongea mambo mengi, lakini kitu ambacho kikubwa wenyewe ambacho wamekiongea kwamba kusamehe ndio inaweza ikawa ni rahisi zaidi, lakini ikawa ni ngumu pia kusahau, kwa sababu mtu anaweza akakufanyia kosa ambalo kibinafsi unaweza usisahau, umeona.
Ndio, ndio.
Lakini kitu kingine walichoongea wenyewe kwamba ni moja ya vitu ambavyo unaweza ukafanyiwa makosa na unaweza ukasamehe na kusahau pia. Hasa kwa kumalizia kwa sekunde chache, muda wetu umetuishia, unamshauri nini yule mtu ambaye anakwambia Mushi,
Yes.
Naam.
mimi sijakusamehe na wala sijakusahau? Kwa maana hiyo yeye yule mtu vyote kwake ni vigumu.
Binadamu ni wengi.
Binadamu?
Binadamu tupo wengi sana. Yaani mtu mmoja akileft group upande wako, shukuru Mungu.
Ehe, shukuru Mungu.
Yeah, kuliko mtu ambaye unaona kabisa huyu nipo naye, alafu kumbe mwisho wa siku inakuwa hayuko pamoja na wewe. Kwa sababu siku zote wanakuambia kwenye msafara wa mamba na kenge wapo.
Na kenge wao, yes.
Sasa wale kenge wanabidi kubakia tu akina mamba.
Waondoke.
Yeah.
Priska, kwako wewe unamshauri mtu aanze na kipi, kusahau ama kusamehe?
Mimi nashauri kwamba aanze na kusamehe.
Mhm.
Aanze na kusamehe. Kwanza kwenye kusamehe inabidi aseme na moyo wake, nimetendewa hichi, ngoja nimsamehe.
Wacha.
Sure.
Ili hata mtu akija kumwomba msamaha anasamehe kabisa.
Anasamehe.
Sure.
Yes, aanze na kusamehe, na hata asipoitoa kwenye kumbukumbu yake asiwe na ile kitu kwamba nimemsamehe
Mm.
Jesus.
lakini yes.
Mhm.
Sahihi.
Yeah. Priska yeye kwa kwambia anza na kusamehe kwa sababu kusamehe kunaweka moyo kuwa na amani, lakini Joakim Mushi yeye kwa kwambia binadamu ni wengi, basi chukua la binadamu ni wengi, lakini chukua la kusamehe. Mimi ni Neema Kayugu ambaye nilikuongozea kipindi hichi cha TeaTalk, lakini Priska Boniventure pamoja na Joakim Mushi walikuwa hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote kiundani zaidi.